Yes, mtazamaji wa Wabobezi TV, hope uko poa kabisa na unaendelea fresh kabisa kabisa. Mimi naitwa Genevieve na hii ni Wabobezi TV. Karibu niweze kupitisha kwenye mastori yote ya kimichezo, kiburudani, lakini pia kisiasa pamoja na biashara yaliyo trend kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tunapokuja kuzungumzia swala la kimichezo, basi kuna taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wagombea uchaguzi TFF katika kwenye ngazi ya uraisi. Walikuwa ni wengi, lakini akiwemo rais wa TFF kwa sasa anaye pia naye alikuwa akiwania nafasi hiyo ya uraisi wa TFF. Yako maneno mengi ambayo yalijaribu kutolewa na watu, akiwemo msemaji wa timu ya Simba ambaye ni Ahmed Ali, alijaribu kuzungumzia kuhusiana na hiyo issue ya hawa wagombea ambao walikuwa wakienda kupigania nafasi hiyo ya uraisi, ambao walikuwa wametia nia, tunaweza kusema hivyo kwa upande wa siasa. Sasa Ahmed Ali akawa amezungumzia kuhusiana na hao wagombea ambao wameenda pale kugombea, akizungumzia kwa namna ambayo anadhani yeye kwamba wagombea hao ni miongoni mwa watu ambao wamepangwa ili tu kuweza kuharibu nafasi ya Rais Karia. Yaani kwa maana kwamba wamepangwa na Yanga ili kuweza kuharibu nafasi ya Rais Karia, kwa maana aweze kuchukua urais na kumpiku Rais Karia ambaye ndo rais wa TFF kwa sasa hivi. Sasa leo kamati ya uchaguzi ya TFF imewang'oa wagombea watano wa nafasi ya urais wa shirikisho la soka Tanzania TFF na kubaki jina moja tu la WALLACE KARIA anayetetea kiti hicho. Akitangaza ripoti ya usahili wa uchaguzi huo, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa TFF Wakili Kiomoni Kibamba amesema Karia ndiye mgombea pekee aliyekidhi vigezo kwa mujibu wa kanuni. Kama kuna mtu ana pingamizi basi bado ana nafasi ya kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanahisi labda pengine kuna mtu labda anatamani kupinga ama ameona kwamba hayuko sawa, basi anaweza akakata rufaa, lakini pia ana uwezo wa kupinga shauri hilo ambalo tayari limeshatolewa na kamati ya uchaguzi wa TFF. Lakini Kibamba amesema kwamba wagombea wengine wanne kati ya sita wamekosa nafasi ama wamekosa sifa za kukidhi kanuni za uchaguzi, huku mgombea mmoja akishindwa kutokea kwenye usahili. Kwenye nafasi ya urais kulikuwa na wagombea sita, mmoja hakutokea kwenye usahili na wengine wanne hawakukidhi matakwa ya kanuni. Mgombea mmoja amekidhi matakwa yote ya kanuni na tumempitisha, ambaye ni WALLACE KARIA, ambaye sasa ndio rais wa TFF kwa sasa hivi na anatetea kiti chake cha urais. Sasa Kibamba ameeleza kuwa kwenye nafasi ya wagombea wa nafasi ya ujumbe kulikuwa na wagombea 19 ambapo walihudhuria usaili ni 17, 7 wamekosa vigezo na 10 wamepitishwa kuendelea na mchakato wa uchaguzi katika hatua inayofuata. Sasa hivi WALLACE KARIA ni mgombea pekee anayewania nafasi ya kiti cha urais wa TFF. Sasa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wakili Kiomoni Kibamba amesema kwamba kamati hiyo ilipokea pingamizi kutoka kwa mtendaji mkuu wa Yanga ambaye ndio alisaini barua ya pingamizi, ambapo kamati inataka waje watu wawili, anayepinga na anayepingwa. Sisi kamati ya uchaguzi tulisimama kama mahakama, tuliwaita waje. WALLACE KARIA alikuja, lakini mtendaji mkuu wa Yanga Andre Mtine hakuja, na kanuni zinamtaka aliyeleta pingamizi aje mwenyewe, sio kutuma wakili ama mawakili. Hiyo ni kauli ya kwake Wakili Kibamba akizungumzia kuhusiana na kupokea pingamizi la CEO, lakini CEO wa Yanga lakini hakutokea. Sasa tuendelee kusubiri nini kitaendelea kutokea kwenye hili sakata la uchaguzi wa pale TFF la kumhusisha WALLACE KARIA pamoja na Wagombea wengine ambao wamekosa sifa za kuweza kugombea kiti cha urais TFF. Mimi naitwa Genevieve Viva na hii ni Wabobezi TV. Subscribe kama bado hujafanya hivi, lakini pia like, comment na kushare ili wa kwanza kuweza kuzipata taarifa.